Hatutaki kutoka hapa tusikie watu wakianza kukohoa vile Mheshimiwa Tanui alisema. Alisema watu wakiwa na homa kutoka hapa ina spread. Hiyo homa hatutaki, lakini vile tumeona tayari hiyo homa mumeweka mkomo, hakuna homa yenye itaendelea. Kwa hivyo tutaenda hapo tukishikana mikono. Sisi ni wa Kenya. Kenya ni moja, tuko na president mmoja. Na niwaambie, mimi niko member wa Education Committee. I was there in the last parliament. I have not seen a president who has employed many teachers like our president, rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Sichaona. Sichaona wakati inflation inatoka 9 inakuja 2% within 2 years, wakati watu walikuwa wanalia. Sichaona president ambaye anaambia watu yake, kama mnalia kwa sababu chakula imeenda juu, I will make sure hiyo chakula, bei ya chakula imekuja chini, na within 2 years inakuja chini. Sasa huyu president ndio watu wanasema ati must go. Must go where? Wacha wajue hakuna mahali president ambaye amekula Biblia mbele ya dunia mzima ati yako na mahali watu wanaanza kusema, mtu anasema hatujui kama ako ng'ambo. Sometimes hii social media hatujui ni nani anaongea. Huyu simjui, lakini tuko kwa trip moja na tunaenda kukaa na yeye. Lakini vile tulikaa karibu karibu, nilikuja kugundua ya kwamba huyu ni mtu mzuri. Kwa hivyo nyinyi watu wa Rongai, nataka niwape pongezi kwa sababu mmetupatia mjumbe ambaye akianza kunguruma hivi huwezi sema ni first time member, ambaye amechaguliwa chini ya miaka 2 anaongea mpaka watu wanasimama na wanamsikiza. Kwa hivyo asante sana mheshimiwa, vile nimesikia watu wakiongea, nimeona ile kazi mzuri ambayo umefanya, na hata kutuleta sisi sote hivi inaonyesha ya kwamba wewe huko na internet ambayo inaenda mbali mbali. Pili, nataka kushukuru Mheshimiwa Lisa Chelule. This morning ametuchukua kwa kanisa ingine tukaombewa, mpaka nikasikia ya kwamba huu mwaka tumeanza kweli, tumeanza na Mungu. Hey, wacha nifike hapa. For sure nimekaa huko vile tumehubiriwa mpaka moyo wangu nimeanza kujiuliza, sasa sisi binadamu kwa nini kila wakati kazi yetu ni kucomplain every time? Na Biblia inasema hata ukiona kibaya, hata ukiona kizuri, any issue that you see, every time say thank you to God. How many times do we say thank you to our Lord? Because tukiwa a complaining people every time, sisi ni kucomplain, hatujafanyiwa hili na serikali, sijafanyiwa hili na huyu, huyu ni mbaya. Sasa wewe umejiweka wapi? Kwa sababu ile jukumu ambalo Mungu ametupatia kama binadamu ni wewe kujifikiria na ujue ya kwamba kama Mungu atakuja katika ulimwengu kupeleka wale wake mbinguni, atakuja kwako wewe mwenyewe. Kwa hivyo inatakikana kila mtu mahali huko ujifikirie yale unaongea, yale unafanya. Je, Mungu akiangalia kutoka mbinguni atasema ni ya ukweli? Na akikuja atakupeleka aseme kweli, wewe ulikuwa mwana wangu na ulikuwa unafanya maneno mazuri hapo duniani. Kwa hivyo ile ndiyo changamoto. Tukikuja katika makanisa tujue ya kwamba tumekuja hapa kutafuta Mungu, na kama tunamtafuta tunataka kwenda mbinguni. Lakini kitu ambacho watu wamesahau, wanafikiria wao wanaenda mbinguni, wanasiasa wanabaki hapa duniani. Wacha niwaambie, kama kuna watu wanataka kwenda mbinguni na tutapatana na nyinyi hapo, ni sisi wanasiasa.
Kwa hivyo mjue ya kwamba anything that we do, sisi tunapenda nyinyi na tunataka the best out of what you have given us to do. So leo vile tumekuja hivi, ninaenda huko kwangu nikijua ya kwamba nimebarikiwa, nimepata maneno ambayo I will work with the whole of this year. Na next year Lisa Chelule na Chepol mutulete kwa kanisa ingine tukuje kupata baraka vile tumepata leo. Finally, sisi hatutaki kuongea maneno mengi. Mnajua Cheruiyot? Mimi nilisikia tunaenda kwa Chepol na hapo mgeni wa heshima ni Cheruiyot. Cheruiyot, mimi nilisema lazima nifike hapa kwa sababu yako. Na nimesikia wakisema wewe watu waendelee kuangalia vile unatembea, matembezi yako. Mimi sitaki kuangalia, mimi nataka kutembea kama wewe unatembea. Mahali utaenda na mimi nitakuwa hapo. Na kama wamesema wewe ndio utakuwa hapa Rift Valley mtu yao, wewe lazima ukuwe mtu yetu hapo Nyamira. Kwa hivyo tumekuja hapa leo mimi na Donya, na unajua huko kwetu Kisii mnatuita kama mama, kama mama wanakungoja na utatuletea hii group yote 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 vile tumewaona, mkuje huko kwetu, kwa sababu hata hapa Nakuru mnajua this is a cosmopolitan. Wakisii wako hapa ni wengi, hata tuko na constituency, hata tuko na mjumbe, kumaanisha ya kwamba nyinyi mnatupenda na hata sisi lazima tuwapende. Na hatutaki kutoka hapa tusikie watu wakianza kukohoa vile Mheshimiwa Tanui alisema. Alisema watu wakiwa na homa kutoka hapa ina spread. Hiyo homa hatutaki, lakini vile tumeona tayari hiyo homa mumeweka mkomo, hakuna homa yenye itaendelea. Kwa hivyo tutaenda hapo tukishikana mikono. Sisi ni wa Kenya. Kenya ni moja. Tuko na president mmoja. Na niwaambie, mimi niko member wa Education Committee. I was there in the last parliament. I have not seen a president who has employed many teachers like our president, rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Sijaona. Sijaona wakati inflation inatoka 9 inakuja 2% within 2 years, wakati watu walikuwa wanalia. Sijaona president ambaye anaambia watu yake, kama mnalia kwa sababu chakula imeenda juu, I will make sure hiyo chakula, bei ya chakula imekuja chini, na within 2 years inakuja chini. Sasa huyu president ndio watu wanasema ati must go. Must go where? Wacha wajue hakuna mahali president ambaye amekula Biblia mbele ya dunia mzima ati yako na mahali watu wanaanza kusema, mtu anasema hatujui kama ako ng'ambo. Sometimes hii social media hatujui ni nani anaongea. Ruto is there to stay. He will finish his 10 years. Then we will get another person. Then Kenya will continue moving on. I'm so delighted to hear from Bishop. Bishop ametupatia story mingi hapa. Na hiyo story yake lazima itufundishe mambo mingi. Hata tukiwa na nini, kila wakati iko na challenge yake na hizo challenges zitaisha. Kwa hivyo asanti sana wale ambao mnajua Nyamira, muambie watu hapo, kama mko na marafiki, mko na watu huko, muambie watu wa Kisii, watu wa Nyamira, this time round wamesema ya kwamba 2027 lazima tuwe na mama kama governor, na wakati huo ndio tutaendesha nchi mzuri na kuweka Kenya yetu iende mbele.
Serikali ambaye iko sasa katika mamlaka ilibuniwa na ikawekwa katika mamlaka kupitia kanisa kwa sababu ya maombi yenu. Na ningependa kushukuru kanisa kwa sababu ya ile kazi ambayo mlifanya. Na Biblia inasema kwamba hakuna kiongozi ambaye atakuwa katika mamlaka ambaye hajateuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi wote lazima tuheshimiane na tuheshimu wale ambao wameweka katika mamlaka. Ningependa kusema hivi kwamba kazi ya kanisa ni kubwa, hasa pia kuchunga wachungaji. Wachungaji ambao tuko nao, ninajua ni kazi kubwa ambayo kanisa wako nayo. Sio tu kwamba unasema mchungaji uniombee. Hata saa zingine ukiwa mshiriki, ombea mchungaji na kumtembelea. Kwa hivyo tumekuja ili tuje tuungane na huyu muungwana Bwana Terer ambaye yeye amesimamia kanisa na kuna mmethibitisha. Kwa hivyo Bwana Terer, tumekuja tuungane na wewe, na mimi nimetoka all the way from Kericho. Huyu Haron ndio anatoka kule kule Kericho, na mumesema ile jina Kiptuiyot, mmesema hiyo jina tutoe. Na nimekuambia Haron mara nyingi hiyo jina haitakikani tena. Sasa hapa wamethibitisha, sijui tufanye sherehe gani ndio ukubali kwamba wewe, hiyo ilikuwa ni ile ya kuomba siku ile ile kura, lakini sasa ameelekea mpaka mahali kule juu. And I'm here today kusema huyu Haron huyu, watch his steps. Na nimekuja kusema kule tumesema anatosha. Mmesema ako namba 4 na yeye ako na nafasi. Mwingine amesema hapa tunataka mpaka akuwe number 1. Nimesikia mmeambia mambo mengi sana. Katika taifa letu tunashukuru Mheshimiwa Rais. In the history of this country we've had several president ambao wamechukua nafasi. Tukianzia Jomo Kenyatta, ile uongozi ya Jomo Kenyatta alitosha wakati huo. Tukakuja Moi, Moi akatosha wakati huo. Tukakuja Kibaki, Kibaki akatosha wakati huo. Tukakuja Uhuru, Uhuru akatosha. Saa hii tuko katika mamlaka na uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Na wale wengine waliserve their terms. Kibaki alikuja akamaliza his two terms. Uhuru akakuja akamaliza his two terms. Sembuse Ruto, si hata yeye atamaliza tamu yake mbili mpaka 2032, si ndio? So ningependa kusema wananchi, nataka tuombeane na tuombee serikali yetu ili tusikuwe na mgawanyiko. Hapa mtu ameongea, Nakuru here is a cosmopolitan area. Mahali pia tuko na mataifa, tuko na makabila mbalimbali. Kwa hivyo jambo la maana ni kuhakikisha tukiwa Kenya tupate kuishi pamoja, na hiyo ndio ile mwelekeo na pia maono yake Mheshimiwa Rais. Mambo ya uchumi vile tumeambiwa, umesikia imeenda sawa sawa. So ningependa kusema kwamba bila kupoteza wakati, kwa sababu sisi tuko na kazi nyingi na ninajua bado kuna wageni ambao wataongea. Kitu tu ningependa kusema ni kwamba I wish you all the best in this new year. Mungu apate kuwabariki.